Macho ya nchi nzima yako jijini Dodoma katika mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, ambapo katika siku yake ya kwanza mkutano mkuu huu siku ya tarehe 18 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, mkutano huu ulifanya zoezi kubwa la kuthibitisha jina la makamu mwenyekiti wa chama hicho ambaye ni Stephen Wasira, mzee wetu. Lakini katika siku ya pili ya mkutano huu, ambao ni siku ya pili na ya mwisho, mkutano mkuu umefanikiwa kusikiliza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya uchaguzi wa mwaka 2020. Lakini katika lingine muhimu, mkutano mkuu huu kupitia wajumbe wake ukamthibitisha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea rasmi wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi mwaka 2025 katika uchaguzi ambao utafanyika hapo baadaye. Lakini kwa upande wa Zanzibar umemthibitisha Rais Dr. Hussein Mwinyi kuwa ndiye mgombea wa urais kupitia chama hicho, Chama cha Mapinduzi visiwani Zanzibar mwaka 2025. Jana tumeona wajumbe mbalimbali walikwa na wale wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, watu mbalimbali, wajumbe mbalimbali walifurika katika viunga vya jiji la Dodoma kuhudhuria mkutano huu. Mmoja wao meya wa jiji la Arusha Mheshimiwa Maximilian Matle Iranqhe, na sasa tunazungumza naye hapa baada ya wajumbe wa mkutano mkuu kumthibitisha Mheshimiwa Stephen Wasira.
Nimpongeze Mheshimiwa Stephen Wasira. Lakini pia nichukue nafasi hii kumpongeza mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Leo amewasilisha ilani iliyotekelezwa kwa kipindi cha miaka 4 iliyopita, na ilani ile pia wajumbe wameipokea na kuikubali kwa kishindo. Hii maana yake nini? Hii maana yake ni ishara kubwa kwamba Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama amefanya kazi kubwa katika wakati wake. Tukianza na miradi mikubwa kama mradi wa SGR ambako jana pia nilibahatika kuutembelea. Mradi ule kwa kweli ni tija na faraja kubwa sana kwa wasafiri wote wanaotoka makao amena mkoa wa kibiashara na kimkakati mkoa wa Dar es Salaam kuja kwenye makao makuu ya nchi. Lakini tuna bwawa la Julius Kambarage Nyerere ambayo bwawa lile sasa imefanya umeme, tatizo la ukatikaji au upungufu wa umeme kuwa la historia. Umeme sasa hivi uko full 24 hours. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana, lakini tusisahau lile daraja refu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, daraja la Kigongo Busisi ambalo liko katika inaunganisha mkoa wa Mwanza na Geita, nao ni mradi mkubwa sana. Lakini tusisahau pia kwa Mheshimiwa Rais katika hiyo hiyo ilani ameweza kuleta pesa katika jiji letu la Arusha la kujenga uwanja mkubwa wa michezo, uwanja utakaoweza kuaccommodate watu 30,000, uwanja wa Samia unaojengwa katika kata ya Olmoti, uwanja ambao utatumika katika mashindano ya kombe la mataifa ya Afrika almaarufu AFCON. Mambo ni mengi sana na ni majuzi tu tumeleta vyombo vya kutengeneza barabara, greda, magari. Yote hii iko katika ilani ile ambayo Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi leo amepeleka kwa wajumbe wa halmashauri kuu na mkutano mkuu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana katika nchi hii, na mwisho kabisa nisisahau pia kumpongeza Mheshimiwa Rais na kuwapongeza wajumbe waliompitisha Mheshimiwa Rais kuwa mgombea pekee kutoka chama chetu cha Mapinduzi inapokuja swala la uchaguzi mkuu wa 2025 pamoja na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, wote kwa pamoja wamepitishwa. Sasa hii maana yake ni kwamba ndani ya CCM demokrasia imekomaa na utamaduni wa CCM wa kuendelea kuwa na viongozi ambao bado wanahitajika, bado wana uzoefu na bado wana miradi ambayo wanataka kuikamilisha. Mimi nafikiri ni utamaduni mzuri. Kwa hiyo niwapongeze sana wajumbe wa mkutano ule kwa kazi kubwa walioifanya, kazi ya kupendekeza jina la Dr. Samia Suluhu Hassan kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi wa uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi wa 10 mwaka huu. Lakini pia niwapongeze wajumbe kwa kumchagua Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwa mgombea wa urais serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sasa mimi nitume salamu kwa wapinzani wetu na watani zetu. Ni vizuri wakapambana kwenye mambo mengine, lakini sio kwenye hizi nafasi mbili kubwa za juu, kwa sababu tayari imepata wenyewe. Niwashukuru sana waandishi wa habari, niwatakie kila laheri na niwahakikishie kwamba jiji la Arusha liko katika mikono salama.
Arusha umejipangaje kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan? Tayari wajumbe wa mkutano mkuu wameshafanya ya kwao. Sasa wewe kama kwa upande wako Arusha unasemaje Mheshimiwa Meya?
Asante. Wajumbe wa mkutano mkuu wamefanya ya kwao, na sisi Hatuna mambo mengi, tunasema kwa Dr. Samia.
Mitano tena.
Wewe unajua hii maana yake nini? Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Meya.